Sasa mdogo wangu, mimi naitwa Isaac, wewe sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Anna Dismas Kauki, naishi Kijitonyama lakini ni mwenyeji wa Kilimanjaro wilaya ya Rombo.
Anna Dismas Kauki, kumbe wewe ni Mchaga Shimbonyishafo. Karibu sana njia panda. Sasa mdogo wangu, wewe tuambie sasa, twende taratibu tu historia yako kwa ufupi. Umeishi na wazazi wako, ilikuwaje kuwaje utotoni? Kama kawaida, unajua unaisikiliza Njia Panda, kwa hiyo unajua tunavyoanza, tunataka tukufahamu vizuri. Historia yako kwa ufupi.
Mimi nimezaliwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1994 huko wilayani Rombo katika hospitali ya Huruma. Niliishi na wazazi wangu kwa muda wa miaka kama 6, lakini baada ya kufikisha miaka 6, baba yangu aliugua na akafariki. So nikawa nimebaki mimi na mama yangu pamoja na kaka yangu na wadogo zangu watatu. Tulivyobaki vile, na mimi ghafla tu nikaanza kuumwa kichwa. Lakini wakati huo huo nilikuwa naendelea kusoma katika kindergarten ambapo ndipo tunasema sasa hivi chekechea. Nimesoma kwa muda wa miezi 3, kichwa kikazidi kuuma zaidi, na hapo nikawa nimepelekwa hospitalini. Nililazwa hospitali moja inaitwa Ngoyoni hospitali baada ya siku 4, lakini walinipima na kugundua kwamba ninaumwa malaria. Baadaye wakanipa dozi, nikaendelea kutumia dozi huku nikiwa nimeruhusiwa kurudi nyumbani. Nilipata nafuu na kuendelea vizuri. Kabla zile dozi hazijaisha vizuri, nikabidi nikae kwanza nyumbani kwa muda mchache. Nilikaa nyumbani kwa muda mchache, lakini bado maumivu ya kichwa yalikuwa yanaendelea kuuma. Kwa kweli kichwa kiliuma sana kwa muda wa miezi kama 3, lakini kichwa kilivyokuwa kinazidi kuuma, nilibidi nilazwe hospitali moja inaitwa Huo. Kwa baada ya wiki moja nikarudishwa nyumbani wakiwa wanasema tatizo ni lile lile ambalo ni malaria. Nilirudi siku ya Jumapili nyumbani, na siku hiyo bila kusahau nilikaa nikaangalia picha zangu, na naamini ilikuwa ni siku ya mwisho katika kuangalia picha zangu na kuziona kwa macho. Nilikaa nikaa naendelea kutumia dozi zile za malaria kwa muda mchache, jicho la kushoto likawa halioni tena. Nilipomwambia mama kwamba mama, unafahamu kwamba jicho langu halioni? Mama akasema, hivi kweli? Nikamwambia ndiyo, jicho halioni. Lakini alikuwa ananiruhusu na kunituma kwamba nenda ukachukue kitu fulani, ama anarusha kitu mbele ananiambia nenda ukakiokote. Alikuwa ananipima kwamba je, naona ama la. Lakini kwa sababu jicho langu la kulia lilikuwa linaona, nilikuwa naenda na kichukua, na hata kama akinionyesha kitu namwambia ni kitu fulani umeshika, kwa sababu nilikuwa naona na jicho moja. Baada ya siku 3 jicho langu la kulia nalo likawa halioni tena. Nikakaa nikapelekwa hospitali Huruma kwa sababu kichwa bado kilikuwa kinauma sana kiasi kwamba yani nilikuwa nimefikia hatua ya kuchanganyikiwa. Maana kichwa hiki kilivyokuwa kinauma kilikuwa kinauma sehemu moja tu ambapo ni kipanda uso, na kwa wakati mwingine nilikuwa nakigongesha kwenye migomba, kwenye miti, kwa sababu ya yale maumivu ambayo nilikuwa nikiyasikia katika kichwa changu. Nilivyofika Huruma hospitali walinipima na kusema kwamba kwa kweli hatukuwezi, na kama hatumwezi huyu mtoto inabidi moja kwa moja aende KCMC. KCMC asichelewe, baada ya siku 3 atakuwa mambo mengine. Kwa hiyo moja kwa moja nikapangiwa tarehe ya kwenda KCMC, ambapo KCMC nilienda tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2000. Nililazwa pale KCMC kwa muda wa miezi 3.
nikiwa natundukiwa drip, maana KCMC madokta walinipima wiki 2 nzima, wakawa hawaoni tatizo la macho, na hata hivyo wakasema kwamba moja kwa moja basi kichwa tutakitibu, lakini macho hatuoni tatizo. Nilipimwa ile x-ray, wakasema kwamba moja kwa moja basi tuanze kukutundukia drip, lakini baada ya kutafuta mishipa ile wakawa hawaioni mishipa. Wakasema basi ikishindikana hata kwenye shingo sisi tutatoboa. Walitafuta mishipa, kwa bahati nzuri wakapata mshipa sehemu ya mguuni. Walinitoboa mguuni, wakawa wamenitundukia drip. Nikalazwa pale miezi 3 ikaisha, kichwa kikapona. Ninamshukuru Mungu kichwa kilipona na nikaendelea vizuri. KCMC walinisisitiza, wakawa wanasema kwamba baada ya kila mwezi ambao ni mwisho wa mwezi niwe nashiriki clinics kwa ajili ya kucheki macho. Nilishiriki kliniki kwa muda wa miezi kama 6. Baadaye wakaja wakasema kwamba zipo shule ambazo ni zenye zinahitaji watu wenye mahitaji maalum kama vile labda wasioona, wasiosikia. Wakawa wameniandikia shule moja inaitwa Mwere.